Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo twendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo hapa na Kalima Story Diamond Platnumz kuhusiana na ule ujumbe dongo la jana ambao weza kulirusha kwenda kwa wasanii wa Bongo kwamba inabidi mtoe nyimbo kali, mtoe nyimbo nzuri ambazo kesho na kesho kutwa mkija kufanya show Marekani basi mjaze, kwa sababu yeye Diamond alimaanisha kwamba yeye nyimbo zake huwa ni kali, nyimbo zake ni nzuri, ndio maana huwa akitoa zina akienda kufanya show nje basi anajaza watu wengi. Sasa hicho kitendo kuna watu waweza kuchukia, Wasafi wenyewe wakafurahia, wakasema kweli ni kweli kabisa, inabidi watoe nyimbo kali ambazo kesho na kesho kutwa wakienda kufanya show basi wajaze watu wengi. Unajua zile, kwa kila mtu akawa anaongea la kwake, huyu anaongea hivi, anaongea vile. Sasa hapa Kalima Story amekuja kuchukua video ile ya Mondi na kuja kuipost. Hebu kwanza kwa leo video, alafu tuje tuone Kalima Story anasema nini na maoni ya watu wanasema nini kuhusiana na hiyo kauli ya msanii Diamond Platnumz.
Ambao wanapambana wa Tanzania kuja kufanya shows huku, unazungumzia hawa, yeye yuko
And Mary busy recording. You wanna say hi to the camera?
tuko na DMK so tunasherehekea miaka 50 ya mabrother.
We got Kizzy.
Miaka 50. Hiyo miaka 50 nimeona kwa wapambanaji wa Tanzania pia, mkija huku mfanye mambo ya maana. Sasa toeni nyimbo mkija mjaze.
Kwa hivyo tutakuangalia video hapa. Kalima Story akaja kusema kwamba tulikubaliana wasanii wote hawachekani, wote hatujazi, ogopa matapeli. Hakuna msanii anayefanya show kubwa Marekani akajaza kama wa Nigeria. Harmonize, ongeza bidii baba, ongeza bidii baba, bado muda unaruhusu, utamzidi hata huyu Sadara. Kwamba tulikubaliana wasanii wote hawachekani, wote hatujazi, ogopa matapeli. Hakuna msanii anafanya show kubwa Marekani akajaza kama wa Nigeria. Harmonize, ongeza bidii baba, bado muda unao na muda unaruhusu, utakuja kuwa mkubwa zaidi ya hata huyo anayeongea hizo kauli, bwana Diamond Platnumz. Sasa Kalima Story baada ya kusema hivyo, hapa naona comments za watu zimekuwa ni nyingi, maoni ya watu wanasema kwamba huwezi mkuta Wizkid anaongea huu upuuzi. Watanzania tuna safari bado sana kikweli, kwamba Watanzania tuna safari ndefu sana kwenye mziki, kwa sababu huwezi kumkuta Wizkid anakalia kwanza kuongelea mambo kama haya, mambo ya shows, mambo ya nini, si mara kujaza kutokujaza, kwamba kuwapiga vijembe wenzako inakuwa sio poa, japokuwa anajaza maarena. Huwezi kumkuta Wizkid anaongea upuuzi kama huu. Kwa anamwambia Diamond, kaa kwa kutulia, acha maneno, acha kubwabwaja sana, acha kuongea mno. Wanasema kwamba acha upuuzi wewe mwehu. Wanasema kwamba kwenda umbwa mbona pumbavu kunguni wewe. Wanasema kwamba Diamond of course sometime anavimba. Wanasema kwamba nimecheka sana eti anajaza hizo show za editing. Konde Boy ana miaka mingapi kwenye game? Mbona anamkosesha usingizi sana bosi wenu? Ana hali mbaya. Simba ana hali mbaya sana. Kwamba sasa hivi Diamond anakosesha usingizi mpaka na huyu kijana Harmonize, kwa sababu inaonekana hicho kijembe anakirusha kwenda kwa Harmonize Konde Boy mjeshi. Wasa kwamba ana majigambo huyu baba, hivyo hajui kwamba Zari kaolewa. Wasa kwamba ndio maana anakonda kila kukicha halali juu ya Harmonize. Sasa amerusha kijembe kwa nani? Naye pia si afanye wa klabu hizo, anafanya show kwenye klabu hizo hizo, au yeye anafanya kwenye arena? Ache upuzi. Wanasema kama akipiga kijembe kidogo tu mnateseka, nyie mnampiga mangapi? Mara Sadara, mara tapeli, mara domo, mara nini, mara ustazi anaongea yake. Sasa mstulie. Mondi akiamua kurusha kijembe mnahaha wiki nzima. Huyo ndo Simba, kwamba Simba mnamwongea sana, lakini yeye akirusha kijembe kimoja tu watu wote chali, watu wote mnaanza kupaniki. Unasema kama sema Mondi anawapiga za uso, Mondi anawanyosha mahaters kina Kalima Story wote, mnabwabwaja na mnaumia kwa kitendo anachowajibu. Kwa Mondi karusha kijembe, watu wametafasiri kwamba jamaa anajimumbafai, lakini Diamond pia sometime lazima tukubali, twende mbele turudi nyuma, huwa ni mtu fulani ambaye anarusha sana vijembe na vijembe vile mara nyingi ukiangalia vinaenda kwa Harmonize, kwa sababu kwa mfano kile kijembe kwamba jameni, acheni kuvaa chain fake mtakuja mugue kansa, ile ukiangalia ni kijembe kwenda kwa Harmonize, kwa sababu Harmonize ndo huwa anavaa chain, Alikiba chain kuvaa si mpenzi, unajua zile, lakini unaenda anavaa lakini sio mpenzi wa macheni kama unavyomuona Harmonize, vitu kama vile. Kwa kile kijembe cha kwamba wasanii vaeni vitu OG alikuwa kienda kwake Harmonize. Kwa hiyo Harmonize ni mtu ambaye anapambana kurushana vijembe na bosi wake.
Wanasema kiukweli mimi namchukia Mondi kisa majigambo yake, ana sifa sana hadi anaboa. Wanasema kwamba wewe mbona unapiga show kwenye club, kwenye bar, acha majigambo Simba. Wanasema kwamba huo ulimbukeni wa kuwakubali Wanaija mtakufa nao, ila ukweli utabaki kuwa ukweli. Simba ndo Simba, no one like him. Show anajaza hata kama ni editing, na wengine wa edit tuone wamejaza kama yeye. Unasema kwamba jamaa kashapotea. Wanasema kwamba sasa Wizkid hapo katokea wapi? Mondi hajamtaja mtu hapo jamani, kaa kwa kutulia. Wanasema kwamba kwa mbali namuona Maulidi Kitenge aliyetongoza Wasafi Jogging Taifa, tulifanya kazi show ya Bula Ise. Wanasema kwamba ataongeza bidii, akitafika hatua atapika damu. Ise. Wanasema kwamba mnamshindanisha Makonde sasa hivi na wa Nigeria, bado mno. Harmonize kumshindanisha na watu wa Nigeria bado sana. Kwanza aanze kutajwa kwenye tuzo kubwa kubwa ndo tutaanza kumtambua na yeye ni msanii, lakini kwa sasa hivi mnamuonea sana. Unasema kwamba umepatwa na muhao Kalima Story, huyo ndo Chibu, Bwana Konde kwisha habari yake. Unasema kwamba mashabiki wa wasanii wanaofanya show katika Exist watakuja kutukana hapa leo wakati wameambiwa ukweli. Unasema kwamba do Simba kwa kweli hapana, unajua kutukera. Unasema kwamba wewe ndio mtapeli mkubwa sana tena sana. Unasema kwamba mbona Mondi kama anamzibia yule manzi asionekane pale hivi, hebu angalieni tena. Unasema kwamba yani huyu unasema kwamba unaujaza wapi? Miaka 10 unafanya show club badala ya arena. Muziki umeanza zamani, sasa hivi ungekuwa unafanya kwenye maarena sio tena kwenye club. Acha kuvimba wewe. Unasema kwamba mlimbukeni wetu huyu jamani. Unasema kwamba ila huyu anapenda bato na Harmonize tena sana, alafu mnataka tufike mbali kimziki. Mavi mavi kama haya. Wa Nigeria endeleeni kutunyosha. Yani wa Nigeria ndio shakuwa watu wa mfano, kwa sababu kuna wasanii kutoka South Africa, kutoka Ghana, kutoka wapi, lakini ilishakuwa kama vile ni ishaonekana kama vile siku yani Diamond akifanya kitu fulani ni wa Nigeria. Angalia wa Nigeria, angalia nchi za Afrika zipo nyingi, zipo nchi 54. Kwa kama ni nchi 54 maana na wasanii pia ni wengi. Sema tu ni watu tumeshakalili ambao wako popular sana. Tuwafananisha na watu wa Nigeria, wa Ghana wako vizuri sana. Kuna wakina Master KG huko South Africa wanafanya vizuri. Kuna watu wengi huko South Africa wanafanya vizuri, wakina AKA wapo wengi sana, wakina Black Diamond wapo wengi. Lakini sasa sisi shamua tu concentrate na wasanii wa Nigeria, wa South Africa tunasahau. Wanasema kwamba tutajaza kama wa Nigeria kwa Kiswahili hiki hiki. Laptops kuanzia 100,000. Wanasema kwamba mwenye koti la njano amekaa kama mkali wenu, au nyewe mnamuonaje? Huyu anasema kwamba Simba bana, endelea kutunyosha baba, tumeshakubali. Wanasema kwamba mbona wengi mnakimbilia kwa kina Wizkid badala mseme bana kina Kiba, kina Harmonize, lakini nyie kila kitu Nigeria, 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 Nigeria. Hadi Manzi kasema wanasema kwamba niliona kuwa ni upuuzi tu, Simba anapenda kujimwambafai. Wewe sio una maoni gani? Wewe comment yako hapo sitapita nayo.